Huenda mwanga ukaanza kuonekana kati ya mataifa haya mawili ambayo yamekuwa na ukinzani mkubwa kwa muda mrefu, yaani Korea Kusini na Korea Kaskazini, baada ya utawala mpya ambao umeingia madarakani hivi sasa. Sasa jambo kubwa ambalo limetokea ni kwamba serikali ya Korea Kusini imeanza kuondoa rasmi vipaza sauti ambavyo vilikuwa vimewekwa mpakani kuwashambulia wa Korea Kaskazini kwa kuwatupia maneno mabaya na kuwapinga kila kitu ambacho walikuwa wanakifanya na kukisema. Hivi sasa wameanza kuondoa baada ya utawala mpya ambao umeingia madarakani, ukiwa na uongozi wa kwake rais mpya anayejulikana kama jina la Lee Jae-myung, ambaye ameingia madarakani siku za karibuni tu, yaani Juni mwaka huu, ambapo ameanza kutoa mwanga ya kwamba inawezekana kukawa na mapatano ambayo yanaweza kusaidia hapo mbeleni, ijapokuwa wenyewe wa Korea Kaskazini wanasema hawana utaratibu ama hali yoyote kuweza kutamani kuweza kutafuta suluhu dhidi ya wa Korea Kusini. Sasa jambo kubwa ambalo watu wengi hawawezi kuzifahamu ni kwamba nchi hizi mbili zimesalia katika vita kubwa baridi, yaani ya maneno, kutupiana maneno, kuvimbiana hapa na pale tangia vita ya kwanza ambayo ilikuwa imetolewa wenyewe ya wenyewe kwa wenyewe mwaka 1950 mpaka 1953, yaani wa Korea, ambayo ilimalizika kwa suluhu tu na wakaamua kila mmoja ahamie upande wake, yaani kuwe na Korea Kusini na kuwe na Korea Kaskazini, na kila mmoja akiweza kufungamana na maallies tofauti tofauti. Huyu huku akienda kwa Mrusi akiwa karibu na Mrusi, lakini huyu mwingine akiwa karibu na mataifa ya Ulaya, yaani mojawapo ni Marekani ndio ambaye alikuwa amefungamana naye, akiweza kuwasiliana naye, wakizuia kila msaada wa kutoka upande wa pili ama mtu kutoka upande wa pili kuto kuingia upande wa pili. Hatua ambayo inataja kama inaweza kuleta suluhu ambayo watu wengi hakuweza kuitegemea kama inaweza kutokea katika kipindi cha hivi karibuni, lakini ni jambo ambalo wamelipongeza watu wengi na wachambuzi wengi wa kisiasa wametaja kama ni mwanzo wa kuweza kusogelea ile suluhu ambayo ilikuwa inatafutwa kwa muda mrefu kati ya mataifa haya mawili ambayo yamekuwa yakidumu kwenye mgogoro huo kwa muda ambao wa miaka ambayo haitarajii na haihesabiki moja kwa moja.